Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu.
Mwakeye mfalme wa Kamiranzovu.
Mwakeye mfalme wa Kamiranzovu.
Mwakeye. Na wasikilizeni wazee wangu wa baraza. Mna kitu gani cha kuniambia leo?
Mfalme, sisi tumekuja hapa, jambo letu tu ni moja. Tumeona sasa umri wako unazidi kwenda, tunatamani utawala huu atawale kijana wako.
Ni kweli mfalme mtukufu wa Kamiranzovu, alichokisema mzee mwenzangu Kajoro hapo ni sahihi kabisa. Umri wako tayari umeshaenda mzee wangu, na ukizingatia kijana wako bado ana nguvu, ana uwezo wa kuimiliki himaya yote hii ya Kamiranzovu na ikaenda vizuri. Mimi sioni kama kuna shida hapo, mfalme wa Kamiranzovu.
Mfalme Chagie, miungu yetu ya himaya ya Kamiranzovu hairuhusu mtu yoyote kukalia kiti cha mfalme kabla hajaoa. Unanielewa mfalme? Hilo jambo naliona haliko sawa.
Ni kweli wazee wa baraza, jambo mlilozungumza liko sahihi kabisa. Nilikuwa naomba mnipatie muda nilitafakari kwanza, kisha tutapeana mrejesho.
Jewe mwana wa James, ndaje kurundi dawa inga kwige kiti iyo kunkiza. Ewe matabaro mfasha mfasha iyi dawa ize kumfasha. Ehe. Mwana wa Gwidenga, ndaje kurundi dawa zikunkiza mu umwana wa James jewe.
Hari bindonda vyinshi kw'iyi ntara ya Kamiranzovu. Umwana jewe wa James bindonda vyinshi.
Bora nimekukuta hapa. Nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana.
Ni kwa ubaya au ni kwa wema?
Nakutafuta kwa ubaya.
Sikuelewi huo ubaya unaozungumzia ni ubaya gani huo?
Hivi wewe unadhani unapopinga maamuzi ya baraza unajiona uko sahihi?
Unadhani unaweza ukamrithisha mtu kiti cha ufalme kama hajaoa? Hilo hapana.
Naona hata muda wako wa kuishi umefika mwisho.
Maisha yangu mimi yafika mwisho? Unajisumbua wewe. Katika himaya hii ya Kamiranzovu maisha yangu yafika mwisho? We kama nani wewe?
Naona unanitania. Sasa ngoja nikuonyeshe sasa. Ulidhani umenikimbia? Sasa basi, nimeamua sasa kuanzia sasa nikuteketeze. Unadhani utanikimbia? Hiki ulichokiona hapa usimwambie mtu yoyote, na ukimwambia mtu yoyote maisha yako yako hatarini.
Maho, naombeni mtupishe. Mlongo, na wewe pia tupishe. Malkia wangu wa himaya hii ya Kamiranzovu,
Ndiyo mfalme.
hivi karibuni tulikuwa na kikao na wazee wangu wa baraza. Kikubwa zaidi kilikuwa ni kuhusu umri wangu. Mimi umri umeenda sasa, ni muda wa kuachia madaraka, na madaraka haya wa kumwachia si mwingine, ni mtoto wetu mpendwa Kagina. Hivyo basi, ninaomba nikushirikishe swala.
Hata wazee wa baraza walichoongea, mimi mwenyewe nimekiunga mkono.
Sawa kabisa.
Mwakeye,
Mwakee,
macho zinaona, midomo zinaongea. Je, miguu umetoa wapi?
macho zinaona, mdomo zinaongea.
Alafu mbona kama vile una wasiwasi?
Ni kweli, nadhani tutaongea baadaye. Sasa hivi siko sawa, tutaongea baadaye.
Hapana, mimi naomba uniambie kama kuna shida yoyote.
Sasa hivi siwezi, nitakwambia tu baadaye.
Hapana, naomba uniambie, maana hata hii ni sehemu sahihi ya kuongelea.
Malkia wa himaya hii ya Kamera Nzovu, mtoto wetu Kagina hawezi akakalia hiki kiti cha mfalme pasipokuwa na mke. Hivyo basi, inatakiwa tumtafutie mke kijana wetu aoe ili awe mfalme. Nitaongea na wazee wa baraza ili kusudi waite wanahimaya wote, ili kusudi tupate warembo wazuri waje wacheze ngoma kwenye himaya ya kifalme. Kisha nitamchagulia binti mzuri mtoto wetu Kagina apate kuoa, kisha awe mfalme. Mimi Chagie nimezeeka, wewe mwenyewe unaona umri wetu umeshaenda, hakuna lingine. Sijui wewe hilo wazo umelipokeaje?
Ndio mfalme wangu, wazo lako nimelipokea kwa moyo mmoja.
Ni hilo tu, malkia wa himaya hii ya Kamera Nzovu. Naweza ukaenda.
Ni kweli wakati natoka huko bondeni nimemshuhudia mzee Kajoro akifanya vitendo vya ushirikina. Alikuwa akimvuta mzee Masuhuko na kumweka katika kikapu.
Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu.